Beki wakati wa klabu ya Young Africans kutoka Dar es Salaam, Abdallah Shaibu Ninja ameibuka na kukiri wazi kuwa anapata tabu sana kutokana na ugumu anaopitia kwenye ligi kuu, huku akisisitiza wazi haioni Yanga aliyokuwa ameizoea, kwani imekuwa ikiwavunja moyo kadri muda unavyokwenda. Kiukweli hata mimi sielewi kwa nini tunacheza hivi, kwa sababu katika mazoezi tunacheza vizuri na ari ya wachezaji ipo juu, na hata kwenye mechi wachezaji bado tunaonekana tuna ari ya kupambana, lakini mambo yanakuwa nje ya matarajio yetu. Binafsi hii sio Yanga ambayo nimeizoea kuiona inacheza. Mambo yamekuwa magumu mno upande wetu, licha ya kuwa tunapambana kuhakikisha timu inafikia malengo, lakini sijui jambo gani linatukumbuka linatukumba kumradhi, amesema Abdallah Shaibu Ninja katika mazingira ya hiki ambacho kinazungumzwa sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii. Kumekuwepo na mijadala mingi sana ambayo inaizungumzia kikosi cha Young Africans katika eneo la safu ya kiungo, safu ya ushambulizi na mazingira mengine yote ambayo yanaonekana kuweza kuzungumza kuhusisha Yanga. Yanga Sports Club wanaendelea na mbio zao kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara, na licha ya kuwa na wachezaji wengi, hebu leo tutizame mabadiliko ya makocha klabuni hapo yalivyomuathiri pengine Faisal Salum Feitoto almaarufu kama Feitoto kwenye uchezaji wake klabuni hapo. Faisal hazungumzi sana vyema kwenye eneo la utoaji wa pasi za mwisho na eneo la ufungaji kama alivyokuwa akicheza akiwa JKU na Zanzibar Heroes. Hata Fei wa Taifa Stars anaonekana kuwa bora kuliko anapokuwa akichezea Young Africans ambaye ni waajiri wake. Faisal typical ni namba 10 na alifanya vyema sana Zanzibar Heroes, ila mwalimu Mwinyi Zahera akamrudisha kucheza akiwa deep lying midfield na Ajibu akawa anacheza huru kama namba 10 halisi, huku Papy Tshishimbi akikabia juu na Faisal kucheza chini yao akitegemea kucheza vyema kwa sababu ana usahihi mkubwa wa pasi. Hii ni tofauti na waliokuja baada ya Zahera, walimu wakawa wanamtumia kama holding, hivyo mpaka saizi Faisal Salum anahangaika kuendana na mazingira ya kubadilishiwa majukumu, na hapo ndipo panamfanya akili yake ihangaike kurudi kucheza kama kiungo wa usaidizi wa mabao. Siku hizi namba ni kitu cha ziada na mpira ni majukumu na maelekezo zaidi uwanjani. Faisal Salum kuhamishiwa namba yake ya asili amepungua vitu vingi, kuanzia usahihi wa pasi za mwisho na pasi za kwenda mbele zaidi, mashuti yake kulenga lango kumepungua, mpira ni saikolojia zaidi. Hivyo Fei ni kama saikolojia yake imeshahamia kwenye kuchezesha zaidi kuliko kufunga na kusogea mbele kuassist. Hata Haruna Niyonzima hakuna msimu amefunga magoli 7 au amepiga asisti 10, kwani falsafa ya Yanga ya kutengeneza mashambulizi kutokea pembeni na wafanya wawe wanapiga pasi nyingi pembeni badala ya kupenyeza katikati. Kwa mpira wa sasa wa Young Africans ni ngumu kumuona Fei ubora wake, lakini kila siku akicheza national team anaonekana bora kwa sababu anacheza na watu wanaokuwa na usahihi wa matendo na wanamsaidia kufanya recovery haraka, yani kuziba ule mianya haraka anapopoteza mpira. Huyu ni kiungo wa juu kabisa aliyeharibiwa na mabadiliko ya makocha Zanzibar, akiwa na Makame chini juu Mudathir, alafu Fei anacheza juu ya tulimuona Fei bora kabisa kabla ya Zahera kumwaga chuzi la maharage kwenye shati jeupe la Faisal Salum Fei Toto. Maoni yamekuwa ni tofauti sana katika mazingira ambayo yanaonekana kuweza kuzungumzwa kuja kwako wewe ambao unaendelea kusikiliza na kufuatilia kwa sasa kwenye YouTube. Yahya Mohamed Mkazuzu nilimsikia kwenye Sports Extra akisema Yanga Sports Club kuna viungo wengi wachezeshaji, lakini Feitoto ndiye aliyetumika zaidi. So watu wanasema kama kwa mujibu wa maelezo yake anasema tunaogopa kusema ukweli kuwa Feitoto amechuja sasa hivi. Anaanza kikosini kwa kuwa pale Yanga hakuna kama Feitoto na sio kwa sababu ana kiwango bora. Jiulize mara ya mwisho Feitoto kutoa pasi ya goli ilikuwa ni lini? Kuna tofauti kubwa sana kati ya Carlinhos na Feitoto. Touches za Carlinhos zinaonekana kuwa na madhara kuliko za Feitoto katika siku za hivi karibuni. Wiki hii Carlinhos anarudi kikosini baada ya adhabu yake kuisha. Angalau Mkazuzu anasema kutakuwa na ahueni, nafasi za utengenezaji magoli na huenda zikaanza kupatikana. Kwa kifupi, tuache kutukuza viwango vya kawaida hasa kwa kujificha kwenye kivuli cha mapenzi. Ndivyo ambao wanatufundisha Yahya hapa, na tuwapongeze wanapofanya vizuri na tuwakosoe wanapoharibu.
Na hapo ndipo tunajenga mpira wetu. Ni muda wa Feitoto kumpisha Carlinhos, ama unafikiri kuna namna nyingine yoyote ambayo inaweza ikawa inazungumzwa hapa kuhusiana na mazingira ya mchezo ambavyo wanaonekana kuihusisha klabu Young Africans, Abdallah Shaibu Ninja, Carlinhos, Faisal Salum Feitoto? Hebu niachia maoni yako hapo chini na usisahau kusubscribe, kucomment, kulike.